Ni mzawa wa kitongoji cha Sedeko, ninagombea nafasi mwenyekiti wa kitongoji cha Sedeko. Kwa heshima kubwa sana kina mama zangu na baba zangu na watoto wangu vijana wote wa kike na wa kiume, ninaombeni mnipe ridhaa ya kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Ninaweza na nimejitathmini, naweza na na uwezo wa kuwahudumia wananchi wa kitongoji cha Sedeko. Nimewaahidi nitatumia akili zangu zote na nguvu zangu zote kuwahudumia. Sitakuwa na mambo ya pelepele ya kutaka cha pembeni. Nina uwezo wa kuwasaidia shida zenu wakati wowote nitakapofika kwangu, na sitakwenda kukaa ofisini kwa mtendaji kuwaita mje kwenye kesi zenu, niwaite kwa mtendaji, nisiwasikize kesi zenu, wasukume kwa mtendaji achukue, awasukume polisi wachukue, baadaye mpelekwe mahakamani wachukue, baadaye hamna kesi mwachiwe. Nitasimamia hilo kesi zetu, na nyie wanakitongoji cha Sedeko tutazimaliza ndani ya mtaa wa Sedeko. Yangu ni hayo, asanteni sana, naombeni kura zenu.
Nitakapochaguliwa kuwa mwenyekiti kule Manyunyi na penyewe pataneemeka, maana kuna shida wananchi, hususani hata TASAF. Kipindi anapokea hela, kuna kiongozi yuko mlangoni, akitoka tu anamkonyeza ampatie 2000, 5,000. Kama anajua amepokea 100,000 anapewa 5,000. Ukimpa 2,000 kiongozi anakataa. Kwa hiyo nikisimama kwa hili nitalitokomeza, na yapo mambo mengi ambayo nimeyaona, nimeamua kusimama kama mwanamke kugombea.
Kwamba Seronga amepata mtu wa kuweza kuwasaidia. Mshahara wangu mimi, kiinua changu kwa kila mwezi ninapata shilingi 191,250. Kwa sio mtu wa kutegemea kwamba niishi kwa karatasi, niishi kwa vibali, sina hiyo, na kwenda kupambana kupambana na wanaserenge wenzangu. Asanteni sana.
Mimi nimejitosa au nimeamua kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu kuipeperusha bendera ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitongoji cha Mtukula ambacho kimeongozwa na bwana mmoja anatembea na mabega, anatembea na nyaraka za wananchi. Ukimpigia simu anakuambia nakuja, simu niliacha sokoni, na hafanyi biashara sokoni. Nadhani mnamuelewa. Lengo langu ni kutetea wananchi kwa mustakabali wa sheria na kanuni. Lengo langu ni kukijenga kitongoji cha Mtukula. Bwana yule amekuwa akipata wagombea dhaifu, sasa hivi amepata mgombea ambaye ni kichomi.
Watu wa maeneo yote vitongoji 23 wametupatia vitongoji 20, vitongoji vitatu vya Kisanguro wamevikatalia. Lakini naomba wale wote ambao mnatoka ndani ya vitongoji ambavyo tumefanikiwa kusimamisha watu wetu, mtuunge mkono. Naamini mnajua kazi zetu tunazofanya. Huwa hatuna ubabaishaji. Sisi huduma zetu huwa ni bure. Hatumtozi mwananchi pesa ya muhuri, iwe barua ya kudhamini, iwe swala la kibali, iwe swala la mtoto anataka kwenda chuo kikuu mkopo. Huduma zetu ni za bure, hatuna tozo yoyote. Na hii hatusemi kwa sababu kwamba tunaomba kura. Mimi nimekuwa mwenyekiti wenu, nilikuwa nahudumia Bomani, nilikuwa nahudumia Chamoto, nilikuwa nahudumia Kiabakari bure, bila mtu yoyote kutoa hela. Kwa maneno, naombeni mtuunge mkono, mtu muwe na imani na sisi. Naamini mkituamini tutawatumikia kwa moyo mmoja. Naomba tarehe 27 mtuchague viongozi wote tunaotokana na Chadema. Naamini mji huu utabadilika.
Nitakachokifanya ndugu zangu watu wa Kiabakari ni kwamba yale mema na mazuri yote aliyoyafanya mzee wetu ambaye amestaafu sasa hivi agombei, nitaenda kuyaenzi, isipokuwa yale yaliyokuwa yanamshinda kwa sababu ya ulimwengu ulikofikia. Mimi ni kijana, nitaenda kuhakikisha naendana na ulimwengu ulipofika. Tunajua pale tuna wagombea watatu, sitaki kuwataja sana, wengine ni rafiki zangu, lakini pia mwingine ni shemeji yangu, japokuwa ni mgombea katika kitongoji ambaye yeye si mkazi wa kitongoji kwa eneo la kuishi. Kwa hiyo nisiseme mengi sana, niseme tutakutana kwenye kitongoji cha Kiabakari, tutazungumza.
Kati ya vitu ambavyo nakwenda kufanya, mimi sio mtu wa ndio, mimi ni mbishi kweli kweli.
Kwa sababu unakuja unanitisha, oh, ukiwa huku unaharibu future yako. Wewe CCM mliniletea lini mboga future ikawa safi? Alafu kwanza siku nazaliwa anyooshe mkono mtu yoyote au pepo lolote kwamba nilikupigia kwamba sasa yeye utazaliwa. Hayupo. Hayupo. Hata baba yangu hakujua kwamba atanizaa mimi na mke wake. Nilijikuta nimezaliwa na siku ya kwangu ya kufa sijui. Kwa hiyo kama mtu umetumwa, njoo mazima, na wewe utakayetumwa uje umejipanga. Uje umejipanga. Kati ya vitu ambavyo nitakwenda nitavifikia na kuvifanya, sasa lazima ifumuliwe kwanza. Lazima ifumuliwe na tujue watu wanaostahili kuchukua TASAF. Hilo ni la kwanza. La pili, huduma ya barua ni bure kwa sababu sijaomba wenyekiti ili mtoto wangu ale. Hiyo ni huduma ambayo itatolewa bure. Michango isiyokuwa na maana. Awali nimekuja hapa nikawaambia mimi sio mtu wa ndio. Sio naitwa Bomani kwamba sasa wewe unatakiwa ukachangishe. Kama ni mchango hauna issue, mwananchi umepona. Siwezi mchango kwako. Naletaje mchango kwako? Kwa hiyo bwana, niseme kitu kimoja, mimi nakwenda pale kubadilisha utaratibu. Nafikiri kitakuwa kitongoji cha kwanza kusababisha wilaya Serengeti iamke.
Naenda kuungana na wananchi wangu, basi pale takapoona kuna shida gani, nina uwezo wa kufanya. Nimeongoza miaka 10, ina maana viongozi wenzangu wameshatamka kwamba hata mama yake kishakufa, ambapo tulikuwa sisi upinzani. Nashukuru. Makamanda people.
Nimekuwa kiongozi kwenye maeneo yale kama katibu wa maafa, tunza hazina. Nimekuwa kiongozi mchangishaji wa michango ya aina mbalimbali kwenye eneo langu kwa muda mrefu. Ndugu zangu, mimi kwenye eneo langu kuna changamoto ya watu kukamatiwa mifugo, viti, meza. Hadi sasa hivi kuna mtu anaenda kukamatiwa kwa gari na hii sasa hivi kweli jamani. Hilo linakwenda kulitokomeza. La pili, hilo ninasema ninakwenda kulitokomeza ninapokwenda kuingia kwenye madaraka. La pili, tuna watu wako pale, kina mama wenye umri, kina mama wenye umri wanalimisha mabarabara miaka 60 70, mama anaenda kulima barabara, amekuwa kireta na kireta itafanya kazi gani? Ninakwenda kukataa hilo. Naombeni mniombee kura zenu zote mahala pale. Watu wote mliokusanyika hapa, ninaamini hata usipopiga kura bado unaweza ukaniombea kura kule. Naomba mniombee kura huko kitongoji cha Kanisani Matare.
Ila naomba ndugu wananchi, naomba mtuamini, naomba mtutume, tunaombeni kura zenu zote za ndio tarehe 27 mwezi wa 11. Asante.